No reform, no election. Kwa hiyo mimi, huu ndio msimamo wa chama, ndio msimamo wa chama kwa katiba yetu, kwa katiba hii, kwa katiba hii, kwa katiba hii. Mkutano mkuu ukisema twende hivi, ni chombo gani kingine kinachoweza kubisha? Ni kipi kingine? Waheshimiwa, kwa hiyo ni msimamo wa chombo cha juu kabisa cha mamlaka kwenye chama chetu. La nne, naombeni mniambie waheshimiwa wajumbe, kama huu msimamo sio msimamo sahihi. Kwa mazingira yote haya, kwa haya yote haya mnayoyafahamu, nani anayesema huu sio msimamo sahihi? Huu ni msimamo sahihi wa chama. Ni msimamo sahihi wa chama. Na mimi waheshimiwa wajumbe, na mimi nataka niende kwenye nichaguliwe kwenye kacheo fulani nchi hii. Sawa sawa. Nataka na mimi nichaguliwe kwenye kacheo fulani nchi hii. Na nyie mnataka mchaguliwe kwenye kacheo fulani nchi hii. Wote tunataka tuchaguliwe. Kwa hali ilivyo, hilo linawezekana? Kama haliwezekani, tufanyeje? Mandela had to go through 27 years for treason ili kupata mabadiliko Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaenda kukinukisha. Walio tayari tutakwenda nao. Tutaenda na walio tayari. Hakuna mtu atawekewa bunduki hapa. Walio tayari tutaenda nao. Wanaofikiria kwamba CCM watakuwa walokole, wamebadilika na nini, tutawatakia kila la heri. Sisi sio watu wenye roho mbaya, lakini kama unataka kuwa mbunge seriously, twende tukapiganie mabadiliko. Tukipigania mabadiliko, ndugu zangu, kitu gani kitakachoharibika? Kitu gani ambacho nchi itapotea? Sana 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 huu uchaguzi tutavuruga huu uchaguzi. Kwa kama ulikuwa unafikiria kuwa mbunge Oktoba au Novemba, sahau. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Na mimi nilikuwa nafikiria urais. Na mimi nilikuwa nafikiria urais, ni mtiania. Nimesahau. Au kama ulikuwa unafikiria udiwani Novemba, sahau. Kwa sababu tunaenda kukinukisha vibaya sana. Sawa sawa. Tukikinukisha vile, tutaumia. Ni kweli. Ni kweli. Lakini mimi na imani tutashinda. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Tukikinukisha seriously watafanya nini? Watatuua. Wanaweza. Watatuua. Kwa hiyo mimi nimekinukisha, nakamatwa, napelekwa wapi? Naenda kushtakiwa kwa uhaini, kwa kuamsha maasi. Actually, hakuna Katika siasa za ukombozi, sizungumzii siasa za udalali. Kwenye siasa za ukombozi, siasa za udalali sio za ukombozi. Kwenye siasa za ukombozi, kukamatwa na kushtakiwa mahakamani ni kuvikwa taji la dhahabu. Okay? Ngoja nieleze hiyo. Julius Nyerere, na mara nyingi hatufahamu historia yetu. Nani alikuwa Mtanganyika wa kwanza kupatikana na hatia ya kosa linaloitwa uchochezi? Julius Nyerere. Hiyo kesi ya Julius Nyerere ya mwaka 58, yeye na mhariri wa TANU anaitwa Robert Makange wa gazeti la TANU, na mhariri wa gazeti la Mwafrika anaitwa Rashid Bardel, alikuja kuwa mbunge. Hiyo ilikuwa kesi ilimpaisha Nyerere beyond measure. Kesi ya Julius Nyerere, patikana na hatia ya uchochezi, kaambiwa afungwe miezi 6 au aende jela, aende jela miezi 6 au alipe shilingi 300. 358 hazikuwa chache. Sawa. Na ukifikiria nani mwingine wa anayetuzunguka wa nchi zetu ambaye hakwenda gerezani? Kaunda alienda gerezani, Mugabe alienda gerezani, na Nujoma alienda gerezani, Kenyatta alienda gerezani miaka 9. Alipotoka gerezani straight Lancaster House kwenda kujadiliana uhuru. Nyie mnasema hivi ni uhaini, uasi, kwa hiyo tutafungwa, sio? Si uasi. That is the way to freedom. Tutachelewa kidogo. Tutachelewa kama hamu ni ubunge, tutachelewa kidogo, lakini tutapata mageuzi yatakayotupeleka wengi zaidi bungeni. Watu wanataka tuwe tukapate 5%, tukapate 5% na wabunge labda 7, alafu tuanze kupigana nini vikumbo juu ya nani aende kwenye viti maalum. Nataka tupate kura nyingi zaidi, na tuna uwezo wa kupata kura nyingi zaidi, ili wote mnaotaka viti maalum mpate nafasi ya kuwa viti maalum. Mtapata viti maalum kukiwa na mabadiliko, sio hii habari ya nini hii. Sisi wote tunamfahamu Nelson Mandela, au sio? Na njia alizopitia, au sio? Nafahamu alikaa gerezani miaka 27 kwa kosa la uhaini. Alifungwa kifungo cha maisha kwa kosa la uhaini mwaka 64. Nafikiri sitakosea nikisema wengi wenu pengine mmewahi kusoma au kuona kitabu chake maarufu sana, A Long Walk to Freedom. Mmekiona kitabu cha Mandela maarufu kuliko vyote ni A Long Walk to Freedom. Sasa hicho kitabu kilichapishwa mwaka 68 akiwa gerezani. Ilikuwa published kwa mara ya kwanza 1968. Sasa hiyo title yake A Long Walk to Freedom inatokana na hotuba aliyoitoa miaka 15 kabla kitabu hakijachapishwa. Alitoa hotuba hiyo, nafikiri tarehe naweza nikakosea, lakini ni August 1953, miaka 11 kabla hajahukumiwa maisha, kifungo cha maisha. Wakati huo alishakuwa rais wa chama cha ANC. Alikuwa amepigwa marufuku. Sisi kuna vitu hatuvijui katika nchi hii, hatujui dhana ya kuwa a banned person. Ukiwa umepigwa marufuku, huruhusiwi kuongea na watu zaidi ya watano at the same time, kuongea au kukutana nao, huruhusiwi kunukuliwa au kuandikwa kwenye vyombo vya habari, na movement zako zinakuwa restricted, huwezi ukatoka maeneo fulani fulani. Unakuwa ni mfungwa ambaye hayuko gerezani for all intents and purposes. Kwa 1953 wakati hiyo hotuba yake inatolewa, hakuisoma yeye, hakusema yeye, aliandika. Hotuba ilisomwa kwa niaba yake kwenye mkutano mkuu wa ANC wa jimbo la Transvaal. Hakuisoma yeye kwa sababu alikuwa banned, alikuwa ni marufuku kukutana na watu zaidi ya watano. Kwa hiyo ilibidi hotuba yake apewe mtu mwingine akaisoma. Ile hotuba ndiyo yenye title ya hicho kitabu, na hotuba yenyewe title yake ni No Easy Road to Freedom. Hakuna njia rahisi kwenye nini? Kwenye uhuru. Sasa kwenye ile hotuba anaelezea mapambano yalivyokuwa mpaka kipindi hicho, na kuna mahali anasema there is no easy walk to freedom and many of us will have to pass through the valley of the shadow of death time and again before we reach the meaning of our ideals. Yes. Google utakutana nayo. No easy walk to freedom. Hakuna njia rahisi ya kuelekea kwenye uhuru, na wengi wetu tutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti mara kwa mara kabla ya kufikia kilele cha matamanio yetu. Hakuna njia rahisi ya kuelekea kwenye uhuru, na wengi wetu tutapita katika bonde la uvuli wa mauti mara kwa mara kabla ya kufikia kwenye kilele cha matamanio yetu. Hayo maneno ni ya mwaka 1953. Amekuja kufungwa mwaka 64, miaka 11 baadaye, na akakaa gerezani miaka 27. Na alipotoka gerezani akaenda kuwa rais wa Democratic South Africa. Sasa kuzungumzia Tanzania na mageuzi Tanzania, nafikiri ni sahihi kusema njia ya kuelekea kwenye demokrasia Tanzania imekuwa ndefu sana. Imekuwa ndefu sana. Na wengi wetu tumepita kwenye bonde la uvuli wa mauti mara kwa mara, lakini bado hatujafikia hicho kilele cha matamanio yetu. Njia ya mageuzi katika nchi hii imekuwa ndefu sana, na tumepitishwa kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti sana, na bado tupo. Madai ya mageuzi yalianza miaka ya 80 na kina James Mapalala. Nani anamfahamu James Mapalala? Kina Maalim Seif na Wazanzibari wenzake, kina Shaban Hamisi Mloo na Juma Duni Haji bado wapo na wengineo. Na kwa sababu ya mageuzi, kudai mageuzi, Maalim Seif alishtakiwa kwa uhaini. Uhaini kwa sheria za Tanzania adhabu yake ni kifo. Maalim Seif na wenzake walishtakiwa kwa uhaini na walikaa kizuizini miaka 4 kutoka 87 mpaka 91. Ilipofika mwaka huo wa 91, Rais Mwinyi akaunda tume ya rais ya mfumo wa chama kimoja au mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini, maarufu kama Tume ya Nyalali. Tume ya Nyalali, tunagawiwa notebook wala sio nani. Tume ya Nyalali iliyoundwa na Rais Mwinyi na ikaongozwa na Jaji Mkuu Francis Nyalali ndio ilikuwa ya kwanza kuweka ajenda ya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi kwenye ajenda ya kisiasa ya Tanzania. Mnanipata? Kwenye taarifa yake, Tume ya Nyalali ilitoa taarifa yake tarehe 17 Februari mwaka 92. Kwenye taarifa yake, Tume ya Nyalali ilipendekeza mambo yafuatayo kuhusiana na ajenda tulionayo leo. Ilisema hivi: namba moja, kwanza ilikuwa imependekeza Tanzania irudi katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Pendekezo la pili, Tume ya Nyalali ikasema ili tuingie katika mfumo wa vyama vingi vya siasa wenye tija, nchi hii inahitaji katiba mpya. Katiba mpya. Mpaka wakati Tume ya Nyalali inasema hayo maneno, hakukuwa na ajenda ya katiba mpya katika Tanzania. Ajenda iliyokuwepo ilikuwa turudi kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa uliopigwa marufuku mwaka 64 65. Kwa Tume ya Nyalali ndio iliyoweka ajenda ya katiba mpya kwenye ramani ya kisiasa, kwenye mjadala wa kisiasa wa Tanzania. Pendekezo lake la tatu lilihusu mfumo wa uchaguzi moja kwa moja, na Tume ya Nyalali ikapendekeza kwamba ili kuelekea mfumo wa vyama vingi vya siasa wenye tija kwa nchi yetu, kunahitajika marekebisho makubwa ya mfumo wetu wa uchaguzi. Mfumo wa uchaguzi ikiwemo tume huru ya uchaguzi. Kabla ya mwaka 92, wengi tuliokuwa tunapigania demokrasia turudi kwenye vyama vingi, hakukuwa na ufafanuzi wa kitu gani kitafanya mfumo wa vyama vingi uwe na tija. Ni Nyalali ndiye aliyeleta hizo hoja wa kwanza. Tuwe na mfumo huru wa uchaguzi wenye tume huru ya uchaguzi, na vile vile tuwe na katiba mpya. Hayo mapendekezo mawili ni muhimu sana, yalikuwa muhimu wakati ule, na miaka 33 baadaye bado tunayapigania. Hauna kosea. Kwa unapozungumza habari ya katiba mpya leo, usije ukasahau kwamba unazungumza maneno yaliyoanzishwa na Jaji Mkuu Nyalali na tume yake miaka 33 iliyopita. Unapozungumzia leo mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi, unapozungumza no reform no election, usije ukasahau kwamba unazungumzia masuala ambayo yalianzishwa kwa mara ya kwanza na Tume ya Rais iliyoongozwa na Jaji Mkuu miaka 33 iliyopita. Sasa ni muhimu kuelewa hivi kwa nini walipendekeza haya marekebisho mawili ninayoyasema. Kwa nini? Kwa nini walipendekeza katiba mpya na tume huru ya uchaguzi? Kwenye taarifa ya Tume ya Nyalali, tume ilisema hivi kuhusiana na katiba mpya. Tume ya Nyalali ilisema katiba yetu ya sasa, yaani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, kimsingi, kimaudhui na kwa misingi yake na maudhui yake ni katiba ya chama kimoja, ni katiba ya CCM. Haifai kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Ni katiba ambayo kwa misingi yake na kwa maudhui yake ni katiba ya CCM. Ni kwamba tuwe na mfumo huru wa uchaguzi wenye tume huru ya uchaguzi. Watumishi wa serikali wasisimamie tena uchaguzi wa Tanzania, kwa sababu wote ni watu wa rais na rais ni mwenyekiti wa CCM. 1995, 2000 na kabla ya 2000, kabla ya uchaguzi wa 2000, Mkapa akaunda tume, ameshakuwa rais sasa. 95. 1998 Mkapa akaunda tume ya Jaji Robert Kisanga na akaitaski hiyo tume. Hoja yangu juu ya 2020 ni kwamba uchaguzi wa 2020 uliweka record kwenye historia ya uchaguzi mkuu wa nchi hii. 2015 wagombea wa upinzani walioenguliwa kwa mmoja tu. CCM walipita bila kupingwa jimbo moja tu, jimbo la Masasi kama sikosei. Ukisoma kwenye ripoti ya tume ya 2015 utaliona. Jimbo moja tu, mtu mmoja tu alienguliwa. 2020 sisi Chadema peke yetu waliengua 35. Sasa fikiria, sisi ndio chama kikubwa, sisi ndio chama, hao wengine ni majina tu. Sisi wa kwetu walienguliwa ultimately 35, walianza na 63. Ultimately idadi ya wabunge waliopita bila kupingwa kwa sababu ya hiyo engua engua 2020 wabunge 28. Asilimia 28 ya wabunge wa majimbo 264 ni asilimia ngapi? 28 out of 264. Asilimia karibu 12. Asilimia 12 ya wabunge wa majimbo ya nchi hii hawajapigiwa kura na mtu yeyote kwa sababu wapinzani, wagombea wetu wa upinzani walienguliwa. Gerrymandering ni utengenezaji wa majimbo kimkakati, utengenezaji wa majimbo ya uchaguzi kimkakati. Unatengeneza majimbo ili ushinde kabla hujapigiwa kura, ili kugarantii ushindi kabla hujapigiwa kura. Unafanyaje? Ukiwa mjanja, na nataka muifuatilie hii, wewe jiulize, Hivi kura za wapinzani huwa zinatoka wapi? Kura za wapinzani wa Tanzania huwa zinatoka wapi? Kura za Chadema huwa zinatoka wapi? Kwanza ni mijini. Kwanza ni mjini. Na miji inaongozwa na Dar es Salaam. Kwa kura nyingi zaidi za Chadema zinatoka mji huu. Sawa sawa? Zinatoka Arusha, zinatoka Mbeya, zinatoka Mwanza. Sawa sawa? Hiyo inakuja miji kama Moshi, Iringa mjini, lakini zinatoka principally mijini. So what you do, gerrymandering inafanyikaje? Unahakikisha kwamba majimbo ya mijini ni machache kuliko ya vijijini. Dar es Salaam kwa takwimu za tume za 2020 ilikuwa na wapiga kura walioandikishwa 3,427,000. 3,427,000 registered voters. Ilikuwa na majimbo 10. Si yako 10? Ni watu wa Dar es Salaam. Hayo majimbo, idadi ya wapiga kura wa Dar es Salaam inalingana na wapiga kura wa Iringa, jumlisha Njombe, jumlisha Pwani, jumlisha Songwe, jumlisha Rukwa, jumlisha Katavi. Idadi ya wapiga kura wa Dar es Salaam for 2020 ilikuwa roughly the same as wapiga kura walioandikishwa kwenye hiyo mikoa sita. Hiyo mikoa sita ina majimbo 37. Dar es Salaam ina majimbo 10. Kwa hiyo ukipigiwa kura 3,427,000 Dar es Salaam, una wabunge 10. Ukipigiwa kura hizo hizo kwenye hiyo mikoa sita, una wapiga kura 37, una wabunge 37. Nani mshindi? 37 ni mshindi. Ukipigiwa kura zote za Dar es Salaam, za Arusha, za Mbeya, za Tanga, za Mwanza, za Dodoma, ufikishi, fanya mahesabu, ufikishi wa bunge nusu ya ukipigiwa kura za Zanzibar yote. Zanzibar yote inapiga kura 566,000. Ina majimbo 50. Ina majimbo 50. Hayo majiji yote hayo niliyoyataja. Dar es Salaam ina 10, Mwanza mawili, Tanga moja, Arusha moja, Mbeya moja, Dodoma moja. Hali ya kijiografia ni nini hasa? Mvua, ukame, mapori, milima, mabonde, si ndio hali ya kijiografia? Ina uhusiano gani na representation of the people? Ina uhusiano gani? Mnachagua nini? Hayo majimbo ni kwa ajili ya nini? Ya binadamu au ya nini? Kwa sababu binadamu hawapo kwenye vigezo vya kutengeneza majimbo. Yaani hao ni wabunge haramu ambao CCM inawapata kila general election. Wanapatikanaje? Utaratibu wa kupata viti maalum ukoje? Si mnaufahamu? Chama kinachopata 5% au zaidi ya viti ya kura halali za wabunge kinastahili kupata viti maalum, au sio?
Ndio utaratibu uliopo kwenye katiba na sheria za uchaguzi. Kwa chama kisichofikisha 5% ya kura za wabunge, sio kura za rais. Inayoleta viti maalum ni kura za bunge. Ufikishe 5% una viti maalum. Sasa what happens kwa vyama visivyofikisha 5%? Kura zao zinaenda wapi? Kwenye uchaguzi mkuu uliopita, vyama hivyo vinavyopata 2 hapa, 3 pale, 1 hapa, nini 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 nini, hivyo vyama hivyo mnavifahamu vyote, kwa ujumla wao vilipata 7% ya kura zote halali za wabunge. Sawa sawa. Hizo kura hizo 7% zilipaswa zitoe wabunge 6. 7 ni 7. Zilipaswa zitoe wabunge 7. Ni 6%. 6% ya kura zilipaswa zitoe wabunge 7. CCM ilikuwa na 78%, Chadema 16%, zinakuwa 94, sio? Vyama vingine 6% zinakuwa 100. Idadi ya viti maalum ni 113. 78% ya viti 113 ni ngapi kwa ajili ya CCM? Hesabu yangu inaniambia 88. 78% ya viti 113 ni 88 kwa mahesabu yangu. Sawa sawa. Kwa CCM kihalali kabisa, kwa kura zilizotangazwa ilipaswa ipate wabunge 88 wa viti maalum. Chadema kwa kura zilizotangazwa na tume 16% ilipaswa ipate viti 18. Fanya mahesabu. Fanya 16% ya 113 ni 18. Sawa sawa. Kwa hiyo 88 jumlisha 18 unapata ngapi? 106, au sio? Kwa hiyo Chadema na CCM ilipaswa vipate viti 106 kati ya viti 113. Sasa mgawanyo ulivyo sasa, CCM 94, Chadema 19. Mnanipata? Ukijumlisha 94 na 19 ni 100 na ngapi? Kwa hiyo katika wabunge 7 wale wa kura za ACT, za Chauma, za Narea, Tadea, mnawafahamu wale wenye vyama vyao, kura zao wabunge wapi? Na sisi tukapatiamo. Na zaidi ya hayo, sasa uchaguzi wetu haukosi mauaji. Kuna uchaguzi usioendana na kafara nchi hii sasa hivi upo. Sasa haya yote haya ndio mabadiliko tunayoyataka. Tunaposema no reform, no election, hiyo reform ambayo tunaitaka ni ya maeneo haya, na CCM na Samia wanayafahamu kwa sababu tumewaandikia specifically kwenye maridhiano Mei 2021. Wakatuongelesha we. Sasa wanasema muda hautoshi.
Sasa waheshimiwa, naomba nimalizie ili muulize maswali. La kwanza, mtu yeyote anayefahamu haya na mtu yeyote ambaye ameshiriki kwenye chaguzi zetu, ambaye ameshiriki kwenye chaguzi zetu akakutana na haya na bado anasema twende tu, huyo hayuko serious. Huyo hayuko serious. Ni hivi, uchaguzi wa Tanzania sasa hivi ni machinjioni, ni machinjioni. Kwenda kwenye uchaguzi ni kwenda machinjioni. Kwa mtu anayesema twende tu, anasema twende machinjioni, na anajua tunaenda machinjioni na tunaenda kuchinjwa, hayuko serious. Hilo la kwanza. La pili, hivi tuliposema no reform no election kwenye kamati kuu tarehe 3 Desemba, tarehe 20.
Wa kamati kuu ambao ulipitishwa na baraza kuu. Kwa nini tunakubaliana na haya? Kwa sababu hata wewe mwandishi wa habari ni shahidi wa chaguzi zilizofanyika na tuna reference, sawa. Huwezi kwenda kwenye uchaguzi wa Tanzania, sawa, ukawa na amani, ukawa na furaha. Yaani ni uchaguzi ambao ni wa mauaji, sawa, ni uchaguzi ambao ni wa maumivu ambayo hayajapata kutokea. Na kitu ambacho kinashangaza mimi, kinaniumiza sana moyoni kwamba CCM wao wanakataa mifumo ambayo hata wao inawasaidia. Ndugu yangu, leo hii tuna miaka zaidi ya miaka 60 bado tunang'ang'ana mfumo wa chama kimoja. Nchi za wenzetu walioendelea, kubadilisha katiba ni makubaliano ya wananchi. Ndani ya miaka 10, miaka 15 unakuta hiki kifungu hakifai, hili linafaa, unaliondoa. Si unanielewa? Sasa hiki kitu mimi ninashangaa serikali ya Chama cha Mapinduzi wanang'ang'ana na vitu vibovu wakati kuna uwezekano wa kupata vitu vipya na vitu vya kisasa na ambavyo vinaendana na wakati. Kwa mfano tuchukulie mfano mmoja tu. Katiba hii mbovu inasema upande wa uandikishaji wa wanachama unatakiwa ufanyike mara mbili kwa miaka 5. Leo hii waulize viongozi wa CCM au muulize Rais Samia, tuna miaka 5 unaandikishwa mara moja. Hata wao wenyewe viongozi walioko madarakani wanavunja katiba. Sasa sisi tunapojaribu kuishauri nchi yetu na kuiweka katika mfumo ulio bora, wao wanaona kama sisi ni wahaini. Sasa mimi ningeshauri, ningemwomba Rais Samia arejee kwenye katiba. Katiba inasema nini? Katiba inasema wananchi lazima daftari la wapiga kura lazima liuishwe mara mbili kwa miaka 5. Mpaka leo tunamaliza miaka 5, hata mara moja. Ndio hiyo unaiona sasa wanafanya danadana, wanaandikisha watu kama vile wanamuogopa mtu fulani. Sasa kwenye hili mimi ningeshauri, nchi ni yetu sote na tunatakiwa tuitengeneze nchi iliyo bora ya watoto wetu na wajukuu zetu huko mbele ya safari.
Kwanza tamko lenyewe hili limekuwa tamko ambalo limepita procedure zote kwa utaratibu wa chama, kwamba kamati kuu, baraza kuu, alafu mkutano mkuu, ambao chombo cha mwisho kabisa cha maamuzi ya chama chetu ndicho chombo ambacho kipitia katiba ya chama chetu. Sasa tamko hili limewachanganya CCM, sio Chadema. Ukimsikia mwana Chadema anadai kwamba limemchanganya, basi mwana Chadema alitumwa na CCM, kwa sababu tunadai hayo mambo tukiwa na ushahidi wa kutosha wa chaguzi tatu mwaka 2019, mwaka 2020 na mwaka 2024. Tumeona wenyewe tumeingia kwenye election, election ikawa ni vita, ikawa ni uwanja wa mauaji, ikawa ni sehemu ya watu kuangamia. Tumepata yatima wangapi kupitia chaguzi? Wengi tu. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba jambo lile ambalo linapiganiwa kwa sasa linaifeva Chadema. Watu pekee wenye kulazimisha pengine tuingie uchaguzi labda viti maalum, kwamba wabunge wakienda uchaguzi huu watapata vikula fulani, sio kushinda, vikula fulani. Vile vikula vikifika 5% tayari wao wanapata nafasi ya kuingia bungeni, lakini wabunge waliopata hizo kula kwa gharama nyingi hawataingia bungeni. Kwa hiyo siamini kama kuna mbunge Ambaye amewahi gombea huko nyuma au mwaka 2020 anaweza kuthubutu kuingia kwenye vita hiyo akidai kwamba atashinda, unless otherwise labda ataka kutangaza kugombea ili aje uze jimbo kwa CCM. Bahati nzuri mimi kama askofu mwana mapinduzi nilikuwa kwenye mkutano ile pamoja na msafara wa mheshimiwa makamu mwenyekiti Mheshimiwa Heche. Tulikuwa tumegawana timu mbili, timu ya Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Heche. Mimi nilisimama kama kiongozi wa dini, tulikuwa na Mwamakula pia akiwa upande wa Lissu, mimi nikiwa wa upande wa Heche. Tumepita kwenye mikoa zaidi ya mikoa mitano kwenye mikutano ya kutosha ndani ya siku 8. Hakuna mapo tulipoenda tukupokea na wananchi wengi, kuanzia vituo vya barabarani, njiani, mkipita stendi na mikutano ya hadhara yote ilikuwa imejaa sana. Wananchi wanasikiliza kujua tunafanyaje kwenye no reform no election. Wanafundishwa, wanaambiwa, kwa sababu ndio waathirika wa kwanza. Uchaguzi sio wa Chadema, uchaguzi ni wa wananchi wenyewe. Wanachagua viongozi wao kwa mujibu wa katiba ibara ya 8, wapate viongozi wanaotaka wenyewe ili watumikie wao. Imefika mahali kula yao haithaminiwi tena, ndio maana hata wanaochagua wale wanapita kwa njia ya mtoto wa bunduki, hawathamini, hawasaidii, kwa sababu kula yao haihesabiki, haithaminiwi. Wananchi wanasikiliza, mtatusaidia nini Chadema, kula yetu iheshimike, tukimchagua mtu atutumikie sisi. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa mno. Tumepiga kanda moja tu ya Nyasa peke yake. Kesho nazindua Masasi kwenye kanda ya kusini yenye mikoa mitatu, yani Ruvuma, Mtwara pamoja na Lindi. Tutaendelea na kanda zingine, lakini kwa namna moto ulivyoanza, na ni kawaida, ni ukweli kwamba mkianza sehemu moja watu wakaona sehemu zingine zaidi wanazidi kupata mapokeo zaidi makubwa zaidi, kwa sababu leo ni ulimwengu wa teknolojia, media ziko wazi. Kwa hiyo tunategemea hii awamu ya pili itakuwa massive, itakuwa ni mkutano mkubwa zaidi kuliko ile ya kwanza, kwa sababu watu wameshaanza kuelewa na wameona kwa mfano kwa wenzao kule wa kanda ya Nyasa wanavyofanya. Kwa hiyo nategemea tukipiga kanda zote 8 za Tanganyika na kanda zingine 2 za Zanzibar, tayari uchaguzi hautakuwepo wasipobadilisha sheria za uchaguzi. Kwanza nianze kwa deni lenyewe la taifa, limepaa paka trilioni 97 kutoka tu ripoti ya CAG ya mwaka jana mpaka sasa hivi hapa trilioni 10 na kitu zimekopwa. Kwa kazi gani hatujui. Lakini ukienda mashirika ya umma, shirika la ndege, shirika la reli, shirika la mawasiliano TTCL na mashirika mengine mengi, kila mwaka yanafanya hasara kubwa za mabilioni ya fedha. Hizi hasara unafikiri zinaenda wapi? CAG anasema tu hasara imepatikana hivi, lakini hela imeenda wapi? Tuchunguze zaidi ya hapo kwamba hela zimeenda wapi, hasara ipatikanaje? Hizi ndizo ndo hela ambazo zinachukuliwa kwenye mashirika ya umma haya. Wanunua pikipiki simana za Mama Samia, wanunua majiko ya gesi na gao bure, wanunua makanga na vitenge. Ni kwa sababu ya hela ya umma inachotwa wanavyotaka wao na uwajibikaji haupo. Ripoti inaishia hapo. Baada ya hapo ya makata nyingine. Kwa kama mwananchi wa kawaida naumia sana, kwa sababu hizi ni kodi zetu, hizi ni pesa zetu. Rais hana pesa yake, wala waziri wa fedha hana pesa yake. Ni kodi zilizokatwa kwa wananchi wa kawaida, akinunua kiberiti, akinunua sabuni, akinunua unga, akinunua kitenge, zinakatwa kodi. Wenye magari wakiingia sheri kila mahali. Hizi kodi ndosema tupate viongozi wazuri wenye uwezo kuzuia mianya ya watu kuibiwa au kupata hasara, ili kodi hii ijenge mashule, ijenge hospitali, ifanye vitu vya maana kwa wananchi walipa kodi wenyewe.
Sana, mimi naitwa Kaswahili Juma, ni mtiania wa ubunge jimbo la Magu mkoa wa Mwanza. Kuhusu msimamo wa chama kwamba no reforms no election ni msimamo mzuri, ninaunga mkono moja kwa moja. Ni msimamo ambao sasa unakwenda kufungua ukurasa mpya kabisa katika siasa za nchi yetu, kwa sababu wote ni mashuhuda, tumeshuhudia chaguzi ambazo haziendani na nchi ambayo inatuaminisha kwamba kuna mfumo wa kidemokrasia. Kwa hiyo msimamo huu unakwenda kufungua njia kabisa mbadala za kufanya chaguzi zetu kwa kuheshimiana. Unaona, chama kusema kwamba hakitoshiriki uchaguzi wa mifumo hii, maana yake ni kwamba kinarejesha ama kinawataka watendaji wa serikali na wananchi kwa ujumla Kurejea kwenye sense, kurudi kwenye utaratibu wa kidemokrasia, kukaa chini na kuzungumza haki zote za msingi za kisiasa za wagombea ili tuweze kufanya chaguzi zilizokuwa huru na haki. Kwa hiyo msimamo wa chama mimi naungana nao mkono moja kwa moja 100%, na nimefurahia sana hata ujumbe ambao mwenyekiti ametoka kuzungumza sasa hivi hapa ndani katika kutupitisha kwenye historia ya nchi yetu kuanzia mwaka 91 kwenye tume ambazo ziliwahi kuundwa. Karibia kila kitu ametuambia, tume zote ambazo ziliweza kuundwa huko nyuma za marais mbalimbali akiwepo Mheshimiwa Mkapa, Mheshimiwa Mwinyi, Rais Kikwete, wote tume zao ambazo waliziunda kwa ajili ya kuangalia mchakato mzima wa kiuchaguzi wa nchi yetu, wote walikubaliana kwamba kunahitajika mabadiliko ya kimfumo wa uchaguzi ikiwemo tume huru ya uchaguzi na mabadiliko ya katiba ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama wanachama na sisi kama wagombea ambao tuna ni matarajio yetu kwamba tungeweza kugombea kushiriki uchaguzi, ni jambo zuri na tunaliunga mkono kwa kiwango cha 100% na zaidi. Na kwa taarifa yako tu nikwambie kwamba hata wananchi wenyewe, mimi nilikuwa kwenye operation ya chama kanda ya Nyasa, nimetoka kule juzi tu hapa. Nimeshiriki kwenye zaidi ya mikutano 20 ambayo mwenyekiti ameifanya kanda ya Nyasa. Wananchi wanakubali, wananchi wanatuunga mkono. Kwa hiyo kama wananchi na wenyewe wanatuunga mkono, manake inabidi sasa na sisi wanachama na wapenzi wa Chadema tuungane na pamoja na wananchi kuhakikisha kwamba jambo hili tunalisukuma vizuri ili mwisho wa siku serikali iweze kusikiliza takwa la wananchi ambalo ni la muda mrefu.
Naitwa Patrick Ole Sosopi, ni mtiania ubunge jimbo la Isimani kule Iringa, na kikanda natoka kanda ya Nyasa kwa maana nyanda za juu kusini. Nimegombea ubunge 2015, nimegombea ubunge 2020, nimeshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2014, uchaguzi wa serikali za mitaa 2010.
Mimi ninaitwa Moza Ali, ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana la Chadema Taifa mstaafu, na kiukweli kabisa nimepokea vizuri maelekezo ya chama. Maelekezo ya chama yanasimamia kwamba no reforms, no election, na haya maelekezo nadhani ni mazuri sana kwa sababu tumeangalia figisu za 2024, tumeangalia figisu za 2020, tumeangalia figisu za 2019. Tunaona tukienda kwenye election ya 2025 mambo ni yale yale, itakuwa business as usual kwenye watu ambao wamezoea kuingia kwenye madaraka kwa kufanya figisu kama walizozifanya 2020. Tuliona sandarusi, tuliona maboksi ya kura feki zikiingizwa kwenye vituo mbalimbali, na hili ndilo tutakalo.
Vijana wenzangu wanaweza kuona labda hii no reforms no election labda ni mchezo wa patapotea. Mimi niwaambie, mabinti wengi, wanawake wengi wanaweza wakasema wanategemea sana viti maalum. Mimi niwaambie wanawake wenzangu, hatuwezi kwenda kwenye viti maalum bila kura za kutosha za jukwaa. Tuende kwanza tukakate msitu ili tuweze kwenda kuota moto pamoja vizuri, tukiwa na wabunge wa kutosha wa majimbo ili tuweze kupata viti vya kutosha vya viti maalum. Hii inawezekana, tuungane. Stronger together ndio inaweza kutufanyia sisi tukapata no reforms no election. Na CCM wakajua kabisa reforms ni lazima, sio kwa maisha ya vijana tu wa sasa. Tunaandaa kizazi hata cha kwao ambao hao wazee ambao wako kwenye hizo nafasi, kuna baadaye watakuja watoto washindwe namna ya kwenda mbele kwenye maisha. Maisha unajua sasa hivi kila kitu ni siasa, ambao watu hawajui. Kuna kiberiti ni siasa. Mwanasiasa anaweza akaamka kesho, mafuta akipanda bei ya petroli, ya diesel, tayari bidhaa za mtaani za watu wa hali ya chini zinapanda bei. Kwa hiyo watunge mkono kina mama wenzangu, wanawake wenzangu, vijana wenzangu, twendeni tuungane pamoja, tufikishe huu mzigo wa no reforms no election, ili watawala waone kabisa huu mziki safari hii lazima waucheze hivi vote itakapokuwa. Asante.
Lugha moja tu kwa kinaelezwa ni kitu kile kile ambacho tunakielewa siku zote kwamba uchaguzi wa Tanzania kuanzia mwaka 2019 umekuwa na mizengo mikubwa sana. Uchaguzi umekuwa ni wa kuiba, uchaguzi umekuwa ni wa kulazimisha, uchaguzi umekuwa ni wa mabavu, vyombo vya dola vinatumika, usalama wa taifa, polisi tumika, vinatangaza matokeo ambayo sio yenyewe, mabomu ya machozi yanalindima kila mahali, magari ya maji ya kuwashawasha. Sasa jambo hilo halipo katika nchi za kistaarabu. Nchi hii ni ya mfumo wa vyama vingi, tunatakiwa kutumia haki, uchaguzi ambao ulio huru na haki.
Kwa sababu sheria zetu ni mbovu, ndio zimekuwa zikisababisha haya, na tunachofanya, tulichosema au tulichokubaliana ni kwamba uchaguzi haufanyiki bila mabadiliko ya sheria. Tutungiwe sheria nzuri, tuwe na tume huru ya uchaguzi, ili mtu ingie kwenye uchaguzi ukijua kwamba unakwenda kushindana na unakwenda kushinda. Lakini sio kwamba unashindana unashinda afu anatangaza mwingine ambaye kushinda. Anatangaza, usikia marehemu Rais Magufuli anasema kwamba mkurugenzi, mimi nakulipa mshahara na gari yangu na kila kitu, alafu unamtangaza mpinzani. Kwa hiyo alikuwa anawazuia wakurugenzi wa stendi yake. Lakini tunataka kwamba kwa sababu haya mambo tumeyashuhudia kwa miaka yote, na mwaka jana ndio ilikuwa kisanga, ambapo mimi katika mkoa wa Kagera nimepata vitongoji viwili peke yake katika mkoa mzima. Kwa hiyo ni jambo ambalo la ajabu sana, lakini vitu wanavyotoa sababu kwamba watu walikosea fomu, hawajui kuandika, hawajui kusoma, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo tunaona kwamba ni uhuni tunafanyiwa. Sasa tunasema kwamba mwaka huu hatuingii kwenye uchaguzi mpaka mambo yao yarekebishwe. Kisingizio kinachotolewa na watu wa CCM kwamba muda ni mfupi, sio muda hautoshi. Muda hautoshi wapi? Tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 92. Miaka 30 na kitu iliyopita. Wanasema muda hautoshi. Muda hautoshi kwa sababu hautaki utoshe. Sasa tutalazimisha muda utoshe kwa kuahirisha uchaguzi mpaka fomu, mpaka sheria zibadilishwe.
Okay, neno lipi unalolitoa kwa wazee na kwa watu wa mkoa wa Kagera wanaokutazama?
Hawa wananchi wa Kagera wajue kwamba kumekucha. Tumedhulumiwa muda wa kutosha na mambo na Kagera ndio iliyoathirika sana katika maisha ya Watanzania. Kagera sisi, mimi wakati nazaliwa Kagera ni mkoa wa kwanza au wa pili kwa maendeleo, lakini sasa hivi ni mkoa wa pili kutoka mwisho. Kwa hiyo wajue kwamba kwa kuikumbatia CCM wamesababisha madhara kwa vizazi vyao na wao wenyewe, lakini muda umefika kubadilisha. Tunataka kuingia kwenye uchaguzi ambao utakuwa ni wa haki na watu watatuona tu tunapeta, kwa sababu tuna mawazo, tuna fikra nzuri, tunaweza tukabadilisha maisha ya Watanzania, tunaweza tukabadilisha uchumi wa Kagera ukawa uchumi mzuri tena. Ndio tunachotafuta hicho.
Asante.